Ndoto mbaya ambazo zinaleta magonjwa ndani yangu, hiyo pressure, hiyo amoeba, hiyo ulcers, hiyo headache, siku ya leo, hiyo UTI, ninavunja hizo maagano. Anza kuvunja, vunja ukitaja, we mwenyewe unajua ni magonjwa gani ambao unagonjeka. Hiyo magonjwa kwa familia, kwa kazi, kwa biashara, vunja hizo magonjwa, hizo maagano maovu in Jesus name. Sema kila laana zinaotumika kuleta magonjwa kwa maisha yangu, catch fire. Sema fire, choma zote hizo magonjwa, HIV, hiyo kansa, hiyo pressure, hiyo ulcers, hiyo amoeba, hiyo headache, hiyo UTI, choma. Sema fire, choma yote, achilia fire, achilia moto, moto ndo hiyo, fa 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 fa. In Jesus name. Inua mkono juu, mkono moja, shika mahali unaumwa sasa hivi. Malaika wa uponyaji wanakulocate, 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 wanakulocate. Hiyo UTI, hiyo fibroids, hiyo ulcers, hiyo laana ya magonjwa inatoka, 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 inatoka. Hiyo HIV, hiyo kansa, hiyo pressure inakuachilia, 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 inakuachilia. Touch, come out. Inatoka, inatoka. Hiyo headache, hiyo kuumwa na kichwa, hizo madhabahu, shika tu kwa tumbo. Kuna watu roho zinatembea kwa tumbo, nyoka zinatembea kwa tumbo, majini zinatembea kwa tumbo. Inua tu mkono, shika mkono moja kwa tumbo. Hizo majini, hizo nyoka ndani ya tumbo, watu watatu, kobra zinatembea kwa tumbo, watu watatu. Wa kwanza ndo huyo, wa pili, Roho Mtakatifu leta hapa hiyo kobra, hiyo majini ndani ya tumbo inatoka, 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 pa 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 pa, inatoka, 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 inatoka. Hiyo uvimbe, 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 uvimbe ndani ya tumbo, hiyo uvimbe inatoka, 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 inatoka. Come out! Leo ni siku ya dedication of family. Kuna familia ziko mahali hapa, familia za ulevi, familia za magonjwa, familia za vifo, familia za umasikini.
Families of darkness, families who people have, families of premature death, families of poor people.
Inua mkono juu.
Lift your hand.
Leo Mungu anakuteua kama Musa, kama Daudi, kama Esther kuleta ukombozi katika familia.
Yes.
Nina command hiyo laana kwa familia, laana ya ulevi, watu hawaolewi, watu hawaoi, hiyo laana naitoa, wa naitoa, two naitoa, three naitoa, touch, come out. Pa, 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 pa. Hiyo laana inatoka, laana inatoka, laana inatoka, laana inatoka. Rosa village, village, village demons, village spirits, hizo roho za village, inua mikono juu. Roho za village zinatoka, zinatoka, zinatoka. Mapepo za village, mapepo za village zinatoka, wa zinatoka, two zinatoka, three, touch, come out, be free. Pokea uponyaji, pokea urejesho, pokea baraka zako, pokea promotion, inuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakamata laana zote za kujificha, hizo maagano ninazivunja. Anza kuvunja, vunja, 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 vunja. Ushala baba baba.
Vunja, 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 vunja. Vunja hizo laana. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja hizo laana. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Okay. Kwa hivyo ningependa tu chukue kiti chako. Just take a seat shortly.
I love you. Penda ukae kwenye kiti chako.
We want to do a few demonstrations.
Nataka tuonyeshe mfano kidogo.
The reason why we do demonstrations is so that we can learn the tricks and the schemes of the enemies so that we can attack them properly.
Sababu ya tunaonyesha ukombozi huu ili ukajifunze zile njama za adui ili tukawashambulie vizuri.
Some people hear how demons have bound others, and through that they can also relate in their lives, what they are going through in life, and that also makes them be alert in the spirits,
Watu wengine wanasikia jinsi mapepo yamewafunga, kupitia hivyo wanaweza angalia katika maisha yao kile wanapitia katika maisha, ile kinawafanya wanakuwa na tahadhari katika roho
even as they attack the demons in the name of Jesus.
wakati wanawashambulia mapepo haya kwa jina la Yesu.
So if you are ready,
Kama uko tayari,
I want us to start.
nataka tuanze.
Camera, Mustafa. Mko ngapi? Microphone.
Paza sauti.
Microphone. Aha.
Uliza, uliza, uliza,
Eh? Microphone ya Mustafa tafadhali, nataka sauti.
uliza.
Mko ngapi?
Ati ati atua.
Ati nini?
Utitata.
Eh?
Hapana.
Mmetoka ufalme gani?
Okate sita.
Eh?
Upuzi.
Tupatie pepa ambayo inaongea vizuri ili tuweze kulana haraka haraka kwa sababu ya muda. Mko ngapi nyinyi?
Tuko wengi, tuko wengi.
Mko wengi. Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Kuzimu. Umefanyia nini?
Huyu
Eh.
baba yao
Boma yao. Ehe.
shida.
Shida.
Wasichana wanafanya harusi, wasichana wanafanya harusi, hawaoleki.
Eh? Wasichana wanafanya harusi eh? Unamaanisha nini wanafanya harusi na waweleki?
Tumewafunga, wakishafanya harusi
Umewafunga. Wakishafanya harusi,
ndoa inaisha, wote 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 na wamesoma.
ndoa inaisha. Wote wote, familia mzima na wamesoma.
Wamefika form four.
Sasa umeharibu ndoa ya wangapi?
Wote
Eh?
hiyo ndoa kama ni wawili, tuko wawili tumeoleka, lakini huyu ndiye ameoleka, lakini tumefunga
Eh. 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 Unasema wanafanya harusi boma mzima lakini ndoa hawakai.
na
Okay. Sasa umeharibu ndoa ya wangapi kwa hii familia?
tumewafunga, tumefunga, hawezi oleka, hawezi oleka,
Eh. Waezi oleka? Okay. Wajaoleka ama wamefanya harusi wakarudi?
wameachana na mabwana, wamejikatia tu, hakuna hakuna.
Oh, wamewachana na mabwana. Sasa hakuna tena ndoa. Hakuna. Sasa umeharibu ya wangapi?
Mama yote mimi huyu mwenye naongea ndiye ako tu kwa ndoa.
Eh. Oh, huyu mwenye anaongea kwa tu kwa ndoa. Kwa nini tu nje kwa ndoa?
Huyu tumemjaribu, hii ndoa ya pili, lakini hiyo nyumba anasimama tu na mguu moja.
Eh. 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 Eh.
Tunajaribu atoke, lakini tumemfunga.
Eh. Eh.
Hata amenunua shamba, hajajenga nyumba, ako tu Nairobi, ameishi tu maisha ya kuhangaika.
Eh. Hajajenga. Okay.
Hii
Sasa mlifanya maagano gani kufunga ndoa hii familia yote?
ndoa tulifunga, tulipeleka kwa manyoka sako,
Eh. Mlifanya nini? Ati nini? Mlipeleka nini?
tumeweka manyoka masuruali, tumechukua masuruali za wasichana
Oh. Oh, mmechukua masuali za wasichana. Aha.
tumepeleka kwa nyoka shako, na tumeweka hiyo nyungu mto, hiyo mto
Ehe. Ushago. Oh. Kwa muto. Eh. Sasa kwa nini unaweka kwa muto?
hiyo mto tumeweka kwa sababu wasipate.
Eh. Eh. Wasipate. Okay. Familia mzima.
Sasa huyu mwenye anaongea huyu, nimechukua suruali yake nimeweka
Eh. Eh. Wewe nani unaongea ndani yake?
mimi ndio nyoka.
Eh. Wewe ndio mwenye nyoka. Oh. Okay.
Na mimi naitwa Mary
Okay. Umetoka ufalme gani?
Kusimu.
Kuzimu. Sasa wewe mwenye unaongea wewe, umechukua suruali zao, umekelea kwa mtungi kwa mto. Na pesa yao iko wapi?
Pesa iko hapo.
Eh. Iko hapo? Kwani hao wana pesa? Eh.
Watoa wapi?
Watoe wapi?
Watoe wapi?
Okay. Sasa nini ingine umefunga kwa hii familia? Umefunga ndoa na nini ingine?
Maskini na huyu tumemwekea matumbo kwa kichwa, kwa tumbo. Ona tumbo inafura mpaka anaambiwa na watu wako na mimba.
Umeweka nini kwa tumbo yake?
Nyoka.
Nyoka. Sasa kazi ya nyoka ni kufanya nini kwa tumbo yake?
Hapa hapa. Na mnyonga. Ikishamnyonga inataka kumuua. Hata usiku halali.
Oh. Alali.
Hata leo hakuwa anakuja.
Okay.
Lakini vile ameanza safari kukuja. Kwa mama kwa ploti wanamwambia unaenda wapi? Wameanza hata kumchunguza.
Oh.
Hata kwa ploti wamama wamtaki.
Oh, mtaki.
Wanasema kazi yenye anaenda. Itawamaliza. Itawamaliza.
Kanisa itawamaliza. Kwa nini?
Hii yetu ya Manyuru itawamaliza.
Kanisa ya Manyuru itawamaliza? Oh. Kwa nini itawamaliza?
Itawamaliza. Wanasema kanisa si mchache.
Oh.
Ai, ai.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kila maadui wa kukuchukia kwa ploti kwa sababu ya kanisa ya Manyuru inamaliza vitu zao.
Yes.
Leo miungu zao, madhabahu zao zote zinaenda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Unaona vile pepo ni mjanja, maadui ni wajanja na ni waovu.
Enemies are crafty and evil.
Imagine familia mzima mnafanya harusi, lakini hiyo ndoa hamkai, mnarudi nyumbani na wanaofunga sawa sawa.
The whole family, you do a wedding, but you cannot stay that way. You go back to your home.
Sasa hakuna ndoa, mavazi kwa mtungi, kwa mto, hakuna pesa, ni madeni, ni umaskini.
They bind you very well. There is no marriage. Clothes in the pots, in the river. There is no money. Indebtedness. It's poverty.
Na hata yeye ambaye anajaribu kwa ndoa, unasikia pepo inasema hiyo ndoa ni ya wasiwasi tu, ni mguu mmoja iko ndani, ingine iko nje.
And anyone that goes in the marriage, the demon says that marriage is going to collapse. One leg is in the marriage, another one is out.
Na hata kwa hiyo ndoa amenunua shamba, lakini wamefunga, hawezi fikiria kujenga.
And even in the marriage, when you buy a farm, you're bound, you cannot even build anything in the farm.
Kwa nini? Uchawi.
Witches.
Ndio maana tunaambia watu dedicate familia yako mahali umetoka.
That's what you're told, dedicate your family. Where you're coming from.
Kama huyu dada sasa, kuna ile familia ambayo amezaliwa ndani, maana familia iko mara mbili.
Just like this lady, this family that she was born in, those families are in two categories.
Kuna familia ambayo inaitwa extended family, where each and everyone here comes from.
There is this extended family. Kila mtu katika hiyo familia anatoka ndani.
Everybody here comes from an extended family.
Kila mtu hapa anatoka katika jamii ambayo ni kubwa.
A family that consists of your mother, your father, your brothers, your sisters, your uncles, your grandmother, your grandfather.
Jamii ambayo ni baba yako, mama yako, baba yako, ndugu zako, dada zako, wajomba, nyanya yako, hata babu yako.
That is your lineage.
Hiyo ndio kizazi chako ambayo ni jamii ambayo ni kubwa.
Extended family. Now, when you come from that extended family, at the right age of maturity, when now you go to marry, or you are married, now you enter and form something called nuclear family.
Sasa ukitoka kwa jamii hiyo kubwa, katika ile hali yako ambayo umekomaa, sasa unaenda kuoa ama umeoleka, unaingia unaunga ile familia ambayo ni kubwa, familia ambayo ni yako, ambayo ni ya wewe, wewe kama mke ama mume na watoto wako.
Now, a family of your own that consists of you as a wife or as a husband with your children. Now, that is what we call a nuclear family.
Sasa hiyo ndio familia ya nuklia.
So in matters of dedicating of families, you need to handle both families.
Sasa katika kutia watu familia, unapaswa kuangalia familia zote.
Because the problem that can come and affect you from extended family can bound you not to have your destiny in nuclear family.
Tatizo ambalo linakushambulia kutoka katika jamii kubwa linaweza kufunga usiwe katika hatima katika familia yako ya
So if you don't deal with foundations, if you don't deal with covenants that has bound you in extended family, where you were born, definitely in your nuclear family, you will not succeed.
usipokumbana na misingi hii, usipokumbana na maagano haya ambayo amefunga jamii yako pale ulipozaliwa, sasa kabisa katika jamii yako ndogo hautafaulu.
Because these bondages from where you come from, from the extended family, will still pull you down, not to enjoy life and your good destiny in your nuclear family.
Maana vifungo hivi kule unakotoka katika jamii ambayo ni kubwa yatakuwa bado yanakuvuta chini usifurahie maisha na ile hatima yako nzuri katika familia yako ndogo.
So when you want to dedicate your family properly, deal with both families.
Sasa ukitaka kutia familia yako watu vizuri, kumbana na familia zote mbili, familia ambayo unatoka, ambayo ulizaliwa kule, na ile familia yako mwenyewe ambayo umeianzisha.
Family where you come from, to which you were born, and a family of your own that now you have started. So that when you dedicate both families, your families can all be free from all these bondages in the name of Jesus.
Unapotia wakfu familia zote, familia zako zote zinaweza kuwa huru katika vifungo hivi.
Like the lady that I was prophesying to.
Kama dada ambaye alikuwa anamtabiria, mapepo yanasema
The demons are saying they have bound all her 7 brothers, including herself.
wamefunga ndugu zake wote wa saba, hata yeye mwenyewe.
Despite of them going to school, those who are learned, those who are working, cannot even assist others.
Japo yao kwenda shule, wale ambao wamesoma, wale ambao wanafanya kazi hawezi saidia wengine, wote ni walevi.
But all of them are just drunkards. If not drunkardness, it is sickness.
Kama sio ulevi, magonjwa.
If it's not sickness, now poverty has entered them.
Na kama sio magonjwa, sasa umaskini umewaingia.
You cannot even know that they are all working.
Hawezi jua kama wote wanafanya kazi.
Because no one in the family, the entire family, can assist one another.
Maana hakuna yote katika jamii yote anaweza msaidia mwingine.
That even if she borrows any one of their brother's money, the answer that she gets is, I have no money.
Akimwomba ndugu yake pesa, jibu analopata kwamba sina pesa.
Why?
Kwa nini?
This is because of the bondages that the families have been put to.
Ni kwa sababu ya vifungo ambavyo familia wamewekwa ndani.
They took the entire family's clothing, put in a snake, put in a pot, slaughtered chickens and cow, and evil covenants were made in that family.
Walichukua jamii yote nguo zao, wakaziweka katika nyoka, wakaweka katika nyungu, wakachinja kuku na ng'ombe. Maagano maovu yakafanywa kwa familia.
So no matter how the girl has come out of her father's family to marry now her husband, still in this marriage where she is, it is just now bondage.
Haijalishi dada ametoka katika familia ili akaoleke na mume wake, bado katika ndoa hiyo pale yuko inakuwa kundi vifungo.
It is like somebody is getting out of the fire, out of the frying pan.
Mtu anatoka kwa moto, anatoka katika ile katika sufuria, anaingia katika moto sasa.
Now you enter the real fire. Now in this marriage where she is, still these bondages, these covenants in her family, where she was born, they are still following her around.
Katika ndoa aliyo ndani, vifungo hivi bado maagano haya katika familia ambapo alizaliwa bado yanamfuata.
That's why you see the spirit of death, it is still following her from her home, even to her marriage.
Ndio maana unaona ile roho ya kifo bado inamfuata kutoka kwa nyumba yake hata katika ndoa yake.
So everywhere she is, it is just bondage.
Sasa popote alipo inakuwa ni vifungo tu, matatizo na kung'ang'ana.
It is just struggling. That is why today, as you dedicate your family, be sure and be alert to dedicate both families, where you're born and where you are now, so that you can excel in life in the name of Jesus.
Ndio maana leo unapotia wakfu familia yako, hakikisha, yani hakikisha tia wakfu familia zote, pale ulizaliwa na pale uko sasa, ili ukafurahia katika maisha.
Sasa mlifanya maagano gani hapa kwa hii familia?
Ni familia. Nilichinja kuku, nikachukua pesa zao.
Ulichinja kuku, pesa zao, walikupea pesa.
Nilipe hiyo pesa nilichukua, nikanunua ng'ombe.
Ukanunua ng'ombe.
Nikaita watoto wangu.
Walikupatia pesa ukanunua ng'ombe. Hao ndio walikupea pesa.
Ni familia.
Okay. Aha.
Tukachinja, tukajifanya kama tuna ugeni.
Oh, mkajifanya mko na ugeni.
Sasa ndio nikawafungia hapo vizuri sana.
Okay. Sasa walikuja kwa hiyo sherehe.
Na mimi
Oh, walikuja kwa sherehe na walitoa pesa kwa familia. Ilikuwa sherehe ya familia.
Walitoa.
Okay. Aha. Ukawafunga aje sasa?
Tumewafunga waesi waleka.
Hawezi oleka.
Haya, hata wafanye nini?
Aha.
Hata mahali wameletewa, lakini ngo.
Waliletewa mahari lakini ndo
Wakishaenda, wakishapea vitu za ugeni wanapeleka. Wanakaa siku mbili, bwana anamwambia hapana, enda kwenu, anarudi.
Bwana anatoa mahari. Alafu akishatoa mahari anaenda kwa tena, anaenda na bwana.
Inaletwa kwa
Akifika kwa bwana, bwana anamrudisha. Okay. Sema shetani ashindwe. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema nitaolewa. Nitakaa kwa ndoa yangu. Sema nitaoa.
Sawa.
Nitafurahia ndoa yangu.
Wafurahia ndoa yako.
Unaona vile mapepo wanafanya? Maadui wanafanya. Ndio tunaambianga watu usikuwe tu mtu wa kupepeana pesa.
So we tell people, don't give money.
Kama hii familia, adui anaitisha pesa.
If this family, the enemy is asking for money.
Familia mzima wanatoa pesa.
The whole family is giving money with a good heart.
Kwa roho mzuri. Atu wanafanya sherehe ya familia.
They're doing a ceremony for the family.
Sherehe gani?
What kind of ceremony is that?
Ya kufanya maagano ya kukufunga, ya kuharibu ndoa yako, ya kuiba nyota yako.
Making covenants to destroy your marriage, to steal your star.
Usikuwe mpumbavu wa kupeapeana tu pesa.
Don't be a fool. Just dishing money out.
Ona pesa yao wenyewe ambao walitoa ilinunua ng'ombe.
Even their money that they gave, it bought a cow.
Ng'ombe ambayo ilichinjwa ikafanywa maagano, ikatumika kuwafunga wenyewe.
Cow that was sacrificed. And a covenant was made to bind them.
Biblia inasema sadaka za wachawi na waganga zinatolewa kwa madhabahu yao.
The Bible says, sacrifices of the witches and sorcerers are given to the satanic altars.
Na Mungu anasema katika Biblia 1 Corinthians 10:20 kwamba usikubali kukuwa na upatanisho na sadaka hizo.
And God is saying in the Bible, Wakorintho wa kwanza pale 20, don't allow yourself to be a participant of these sacrifices.
Kwa hivyo utafanyaje ili usikuwe katika mapatanisho na madhabahu hayo?
So what are you going to do to disconnect with these altars?
Inafaa unajifanyia wakfu.
You're supposed to dedicate yourself.
Maana Biblia inasema whatever a man gives to God, chochote ambacho mwanadamu atakipatia Mungu kitakuwa kitakatifu sana kwa Mungu.
Because the Bible says, kile mtu anampatia Mungu, whatever man gives to God is going to be holy to the Lord.
And that is why you need to dedicate your family, to give your family unto God, so that whatever sacrifice demons, witches and sorcerers made in the evil covenants, the evil altars, you can now, through dedicating of your family, disconnect your family from such covenants, from such altars.
Na hiyo ndio maana unapaswa kutia wakfu familia yako, kumpatia Mungu familia yako. Sadaka yote ambayo mapepo, wachawi na washirikina walifanya kwa magano maovu, magano maovu, kupitia kutia wakfu familia, unajitenganisha kutokana na magano hayo, kutokana na Ambayo inanena kinyume yako.
that are speaking against your family. And that is why it is important to dedicate whether your life, personal, dedicate your marriage, dedicate your business, dedicate your stars, so that you can disconnect yourself from these demonic covenants that are made in your life.
Ndio maana ni muhimu kutia wakfu kama maisha yako, yani maisha yako, tia wakfu ndoa yako, tia wakfu biashara, tia wakfu nyota yako, ili ukajitenganishe haya madhabahu maovu ambayo yametengenezwa kinyume ya maisha yako.
And that is done through giving a sacrifice.
Na hiyo ni kupitia kutoa dhabihu.
The same way you are hearing, demons are manifesting.
Jinsi unavyosikia mapepo yanadhihirika, walichinja kuku na ng'ombe, ndivyo hivyo hivyo unapaswa kujitayarisha na dhabihu, ujinenee sadaka yako na uamrishi sadaka yako ikakupiganie.
They slaughtered chicken and cows. It's the same way you are supposed to come prepared with your sacrifice. You speak to your sacrifice and you command your sacrifice to fight for you. Because this the world you are living today, the battles you are fighting today, they are not about flesh and blood.
Dunia tunaoishi, vita tunavyopigana sio vita vya damu na nyama, ni vita kinyume ya ngome fulani, maagano maovu.
They are against principalities, evil powers. So as they sacrifice to their altar, as they slaughter to their altar, come and give your sacrifice to God.
Walivyotoa dhabihu kwa madhabahu yao, walivyochinja kwa madhabahu yao, hata wewe mpatie Mungu sadaka yako, chinja kwa madhabahu ya Mungu ili madhabahu haya yakakupiganie.
Slaughter at the altar of God, so that this altar can fight for you. Sasa umepatia hii familia magonjwa gani?
Magonjwa ya ulcers.
Ulcers?
Kwanza huyu ako na ulcers.
Ako na ulcers na pressure.
Na pressure. Inamsumbuanga kila siku.
Okay. Na wengine umewapatia magonjwa gani?
Hata leo chala. Hao. Kuna mwenye anachukua huko chini.
Mwenye anajikuna huko chini.
Alikuwa engineer Kisumu. Sasa Mechanic.
Alikuwa engineer Kisumu.
Lakini ako nyumbani. Hawezi fanya kazi.
Kwa nini hawezi fanya kazi?
Tulimroga.
Mli?
Tulimfunga.
Oh, mlifunga. Oh, hawezi fanya kazi.
Hawezi fanya kazi. Hawezi fanya kazi.
Okay. Na nini ingine umefanyia hii familia?
Familia. Nimekuambia hawezi oleka.
Hawezi oleka.
Kwanza na huyu. Huyu. Hata amenunua shamba. Lakini anapanga hata kwenda kujenga. Ngo.
Alinunua shamba anapanga kwenda kujenga. Aha.
Ajengi.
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 Okay.
Akipanga.
Akipanga mnapangua.
Inapangwa.
Okay.
Bwana akipanga ni hivyo tu.
Bwana akipanga ni hivyo tu. Okay.
Shamba iko tu, imesimama tu.
Shamba imesimama tu.
Hata bwana mwenyewe hajaiona hiyo shamba.
Bwana hajawahi ona hiyo shamba. Okay.
Lakini baba yake Mungu ndiye amempaia.
Oh.
Iko lakini kujenga.
Hakuna. Sasa leo utajua ujui.
Na nyoka zangu siende wapi?
Zinaenda kuzimu.
Na nimeweka hata msichana wangu ako nazo. Ako Kibera.
Ati nani? Oh, msichana wangu ako nazo nyoka. Oh, leo ako Kibera.
Ako Kibera.
Aya, chukua mawe yako. Zungusha hiyo mawe. Mahali hao waganga na wachawi wamejificha. Wamefunga ndoa yako. Zungusha. Wenda wako kijiji chako, wako Kibera, Kariobangi, mahali popote wamejificha na madhabahu yao. Siku ya leo hii mawe ya Daudi inawaendea kwa jina la Yesu. Taja hao mahali wamejificha. Chochote ambacho wameficha kwa maisha yako, wamefunga kwa maisha yako. Kuna hapa watu wakiangalia maisha yao na familia yao, wote hawana kazi, wote hawaoleki, wanagonjeka tu magonjwa moja. Shida ambayo baba yako anapitia unapitia, dada yako anapitia, ndugu yako anapitia. Hiyo si kawaida, sio mpango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya maadui na shetani. Na sasa hivi unavyozungusha hiyo mawe, unafunguliwa na wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Uko tayari? Zungusha hiyo mawe yako. Hao waganga, hao wachawi, majini zao, nyoka zao, mazingaumbwe zao, zungusha mahali ziko, kwa mito, kwa makaburi, kwa masanduku, kwa mitungi, zungusha. 1, 2, 3, ayachilia. Pa!
Hey! Unataka kunimaliza? Sitaenda. Kwani nikienda vitu zangu nazo zote zinaenda.
Zote zinaenda. Vile zake zinaenda, hata zako zinaenda, zako zinaenda kwa jina la Yesu.
Hata
Zote zilikuwa zimekufunga zinaenda kwa jina la Yesu Kristo. Fungua baraka zake haraka. Fungua ndoa yake. Fungua familia mzima. Fungua ndoa zao wote.
Na watu si wataoleka.
Wote.
Nikifungua wataoleka. Na mimi nitakufa.
Wataoleka. Unakufa.
Unaniua tu bure.
Kabisa.
Nitapeleka wapi nyoka yangu?
Fungua haraka.
Ngoja. Msichana wangu akipera. Super. Super ako nayo.
Ati nini?
Super ndiye ako nayo kubwa.
Ako na hiyo kubwa.
Cobra.
Simameni kwa miguu, nataka tuingize mapepo kuzimu.
Cobra.
Simama, simama. Simama. As we chase these demons to hell,
Kukimbiza mapepo haya,
I want you to believe every demon holding you
la pepo limekushikilia
is going to hell in Jesus' name.
naenda kuzimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Is going to hell. Nataka watu wa vyombo siwaoni, mrekebishie microphone yangu. Say every Lucifer, every Satan,
Every Lucifer,
Every Satan,
every witch, every sorcerer, every devil worshipper
every witch, every sorcerer,
every devil worshiper, holding my life right now,
holding my life right now, wherever you are hiding in my business, hiding in my career, in my finances,
wherever you are hiding in my business, hiding in my career,
in my finances, in my office,
in my office, wherever you are hiding, right now, carry your powers and go to hell.
wherever you are hiding, right now, carry your powers and go to hell.
Wherever you are hiding, right now, catch fire.
Wherever you are hiding, right now, Fire.
Name of Jesus.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Name of Jesus.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Name of Jesus.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Name of Jesus.
Fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Fire, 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 fire.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Say right now, you devils, Lucifer, Satan, witches, I command you to go to hell.
Right now, you devils, Lucifer, Satan, witches, I command you to go to hell.
Carry your lords.
Carry your lords.
Command them wherever they are. Command them wherever they are.
Command them wherever you are.
In your life, in your family, in your career. Command them, command them, command them, command them. Command them, command them, command them, command them, command them. Command them, command them. Say, you demons, you Lucifer, Satan, on your marks, on your marks, on your marks, go to hell, end hell, go by hell, air, command them, go by hell, enter, enter hell, never come back, shut fire, name of Jesus, enter, carry your sicknesses, your problems, your curses, your covenants, your chains, enter hell, shut fire, name of Jesus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, enter, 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 enter.
You demons, you Lucifer, on your marks, on your marks, on your marks, go to hell. Fire, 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 Fire. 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 Fire.
Chokolo. In Jesus' name, you are free.
Amen.
In Jesus' name, you are delivered.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Somebody say my fire. So rise up on your foot.
Mama kwa miguu.
You can go get seated. Now after service, please don't go home.
Baada ya ibada, usiende nyumbani.
If you are fallen here, we shall confirm all devils have left you.
Au umeanguka hapa, thibitisha kama mapepo yote yameondoka.
So we and the pastors, I and the pastors, will be here to pray for you.
Mimi na wachungaji tutakuwa hapa kuwaombea.
Even you, you are a visitor today, you came for prayers, we are going to pray for you.
Hata wewe ni mgeni umekuja kwa maombi, tutakuombea.
You can see how my pastors are more fire.
Unaona jinsi wachungaji wangu wako more fire.
So they are carrying the aurora I am carrying.
Wamebeba ile ororo ambayo nimeibeba.
Because I've anointed them for that job.
Maana nimewapaka mafuta kwa sababu ya kazi hiyo,
So that they can support me.
ili wakanisaidie kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
To the glory of God in Jesus' name. I just want to do confirmation and just a few questions for this lady.
Kwa dada huyu nataka ni
Where's another one?
Ndio mwingine yuko wapi?
There were two. Where's the one for prophecy?
Yule mwingine wa nabii yuko wapi?
Where is he? Walifanya confirmation? Na sasa. So dada, what's your name? Okay. Do you know how you have been speaking here?
No.
Okay. So there's a confirmation. There were demons who are speaking inside you. It's a confirmation you are now delivered. When the Son sets you free, you be free indeed. So you are free indeed.
Uhuru.
Maybe just to make you understand you are delivered.
Ili kufanya tu uelewe.
Just to make you understand you are delivered.
Ili kukufanya uelewe kombozi.
Let me just ask one question. In your family, people get married, they wed, but
Alafu wanatoka kwa ndoa.
then they come from marriage.
Yes.
Why?
Sijui.
No, no. She doesn't know.
Hajui kwa nini unatoka kwa ndoa.
Why? Because there are covenants which were made. Even there's a party. You people went for a party.
Kuna sherehe ambayo mlienda.
Ilikuwa ya matanga.
Kwa matanga.
Mkachangisha pesa.
Tulikuwa tu hapo.
Eh?
Katoa tu pesa hapo, sasa hatujui vile ilienda.
Hamjui vile ilienda. Sasa hiyo ndio ng'ombe ilichinjwa kuwamaliza. That's the same sacrifice that's the same man was used to buy sacrifice to destroy your destinies. And that's why, just as the preacher,
Kama vile mhubiri,
our pastor Dorothy and our spiritual mother has said, please be careful how you changa,
tahadhari jinsi unavyopeana pesa zako ama unachanga pesa zako.
so that the devil does not take advantage of you.
Shetani asichukue nafasi kama hiyo kukuangamiza.
But today you are delivered.
Lakini leo umekombolewa.
So they took all your, walisema suruali, eh? Eh? So they took all your inner parts and they put in a pot. They bound them.
Wakafunga.
That's why they cast you. You can't. They made sacrifices of bulls and animals. That's why you are having that problem. So that's why today we are saying dedicate your marriage. We have a nuclear family. We dedicate as your family, like Peter Manyuru family. Then there's extended family.
Alafu kuna ile jamii kubwa.
When you are dedicating your family, differentiate which one, because each family has different covenants.
Tofautisha ni gani, maana kila ina maagano tofauti.
Extended family has a different covenant
Jamii kubwa ina maagano tofauti.
because there's a father and there's a mother
Maana pale kuna baba na kuna mama.
and their grandfathers.
Na kuna wale mababu na wanyanya.
But your family, you the husband and the wife,
Lakini familia yako kuna wewe mume, wewe ni mume na kuna mke.
you also suffer different problems.
Na pia nyinyi mnateseka changamoto fulani.
Because your husband has come with his altars, also with your altars. So here, there are two forces fighting.
Kwa kuna nguvu mbili zinapigana, mume wako amekuja na madhabahu yake na wewe umekuja na ya kwenu.
That's why you need to dedicate your nuclear family separately, making a new covenant.
Unafanya maagano mapya, unaitia wakfu kivyake na ingine kivyake.
And also dedicate your extended family differently because it is also affecting you as an individual.
Pia unatia wakfu jamii yako ile kubwa, maana pia inakuathiri katika njia fulani tofauti.
You as a husband, dedicate your family and also your extended family.
Tia wakfu familia yako na pia pamoja na ile jamii yako kubwa.
When they suffer setbacks, it also affect you.
Unapoteseka changamoto fulani bado zinakukumba pia wewe.
When you do that dedication, God disconnects you from those altars,
Unapotia wakfu hivyo, Mungu anakutenganisha na hayo madhabahu
from those covenants working against you in your family,
kutokana na maagano ambayo yanafanya kinyume ya maisha yako.
so that your family is a blessed family.
Ili familia yako inakuwa ni ile ya kubarikiwa.
That's why
Ndio maana
Joshua said, me and my family, me and my household.
Joshua akasema mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu.
Joshua chapter 24, verse 15.
Yes.
But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your forefathers served beyond the river, or the gods of the Amorites, in whose land you are living.
Yes. Yes. Yes.
But as for me and my house, we will serve the Lord.
As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my wife, as for me and my husband and my children, we shall serve the Lord.
Mimi na mke wangu.
So you can decide to serve the gods of your forefathers.
Unaweza amua kuabudu miungu ya babu yako.
They were serving before they crossed the Jordan.
Walikuwa wanaabudu kabla hawajavuka Jordani.
So that's extended family.
Ile ndio ile jamii ambayo ni kubwa
That is why you need to protect your family and dedicate your own family
ya familia yako na ile pia ya jamii yako kubwa,
for the glory of God in Jesus' name.
kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Now God has set you free. You just need to dedicate your family.
Wamekuwa huru.
Everything has been restored already. When the Son sets you free, you'll be free indeed.
Amen.
In fact, we'll come and testify after this service in Jesus' name.
Amen.
Can I hear you shout a big amen to Jesus?
Amen.
Even you, by this deliverance, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Prophesy.
As you are believing God for family deliverance, family success, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Prophesy.
You already have it in Jesus' name.
Amen.
You will go far in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So you can tell God, thank you for your deliverance. Ambia Mungu asante kwa kunifungua.
Kwa siku ya leo hata nimeacha hapo mbele yangu, yaani ni miujiza. Hata nilikuwa naomba kweli pastor anaweza nifikia yako siku gani, kuanzia tao ni miaka, lakini kweli ni siku ya miujiza.
Amen.
Naambia tu washirika wote wenye wako hapa, pia wewe siku yako itafika na utafunguliwa milango na visirani zote zitaenda.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nasema asante.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
JTM, endelea kutumikia Mungu.
More fire.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Your time has come
Amen.
Wakati wako umekuja.
for blessing in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Baraka kwa jina la Yesu.
Utaniona baadaye.
You're going to see me later.
Amen, Pastor. Thanks God.
Ashas, msaidie.
Asante Yesu. Asante kwa
Amen.
Nitamshauri father baadaye.
I'm going to cancel her later.
Yes, this is my sister.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Do you know you are being delivered? Do you know how you are talking here?
No.
Okay.
Yes.
Now, by that prophecy, prophecy itself carries power.
Yes.
You are already delivered.
Amen.
You are free.
Amen.
Even the church is free by your prophetic deliverance in Jesus' name.
Amen. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So in your family, your brothers are working, but they can't help any other person.
Apostle, hakuna.
Even they are police officers.
Yes.
But nothing is working.
Nothing.
Why? It's because of those family altars.
Sababu ya madhabahu ya familia tu.
Family covenants, they bound your entire family.
Ulifunga familia yako hiyo.
If you call one, please help me, man, they can't help you, man.
Apostle, hata labda anaweza kuwa ananiambia labda nilikuwa nataka wewe mwenyewe nikupigie unitumie.
Nasaidia na pesa.
Yaani unauliza mtu pesa, but yeye anasema hata mimi ndio nilikuwa nataka nikuulize. Na yeye ni anafanya kazi
He's working.
na hana chochote, sio kupenda kwake.
He doesn't have anything. It's not his wish.
It is demonic manipulation.
Sababu ya mateso.
That is why JTM is here.
Ndio maana JTM iko hapa.
The God of Apostle Peter Manyuru is here.
Mungu wa Mtume Peter Manyuru yuko hapa.
Jesus Christ of Nazareth is the same yesterday, today, and forevermore.
Yesu Kristo Nazareti yule jana, leo na milele.
So after this service, just
Yes.
Baada ya
dedicate your family so that your brothers can succeed, and also dedicate your family, yours and your husband.
Yeah. Yeah. Amen.
Okay?
Yeah.
So you do dedication, you separate dedications so that all the families may be blessed.
Yes.
So that you may go far. So that these accidents coming from your husband's side, it may have a new covenant because of your family. So that your family can be blessed forever in Jesus' name.
Amen.
Because your husband is suffering setbacks of accidents, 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 accidents,
Ni kweli una
ajali ya
accidents. Why?
Apostle alikuwa anatoa tithe kila Sunday.
Yes.
Anafanya kama 5 days anagawanisha hiyo pesa. Akitoa hiyo asubuhi by saa 8 amegonga gari, Sunday agonge Tuesday na Friday.
Sasa, unaona, after this in prophetic deliverance, baada ya leo,
Yes.
Yes.
hatawahi ona accident tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Not going to see accident again in Jesus' name after this house.
Even you, that means fortune you are seeing today, you'll never see it again in Jesus' name.
Yes. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Now you are free, you are delivered.
Amen. Yes.
God has really blessed you.
Amen.
Just dedicate your family and God will bless you forever in Jesus' name.
Amen.
Make a new covenant, because there are people sacrificed to make covenants. That's why we say, for you to defeat the enemy, you have to be a fighter.
Watu
When they sacrifice, you sacrifice. When they go to the altar, you also go to the altar. Fire
for fire.
Fire.
for fire. Since the days of John the Baptist until now, the kingdom suffered violent, and the violent take it
Yes. Yes.
By wajasiri wananyakua kwa nguvu tangu enzi by force.
by force. Take it by. Even Abraham, to become Abraham we know today, is because of giving.
Sababu ya kutoa ndio maana Abrahamu ni yule wa siku ya leo.
The more you give,
The more you receive.
The more I receive.
the more you receive. Amen. So tell God thank you for the prophecy and deliverance.
Asante Mungu. Asante Mungu kwa ile prophecy umenifanyia leo. Mungu, nitakutumikia na familia yangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Celebrate Jesus.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu na makofi.
So I will see you later after service so that I confirm you. Because of time, sitaki confirm saizi.
Sababu ya muda.
I confirm you wakati naombea watu.
Yes.
Okay? So God bless you.
Amen.
I'll meet you later.
Amen.
They'll bring you to me in Jesus' name.
Amen.
I confirm to make sure you are free in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Now, let's go to Acts chapter 1. Today is a day for empowerment for dominion. Empowerment for
For dominion.
Dominion.
Empowerment for dominating.
Yani kutiwa nguvu kwa sababu ya utawala.
Empowerment for dominating.
Yaani watu wanatiwa nguvu ili wakaweze kutawala.
Eh? Today,
Leo
God who brought you here, He wants you to carry an anointing,
Mungu alikuleta hapa anataka ubebe upako,
power and fire,
nguvu na moto,
that you may dominate wherever you go in Jesus' name.
wa utatawala popote utapoenda kwa jina la Yesu.
Let's go to Acts chapter 1, verse 7 and verse 8.
He said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority."
Now, maybe to make them understand better, go to verse 6.
So when they met together, they asked him,
So they asked Jesus when the apostles met together, because Jesus had already died, and he was for the 40 days and 40 nights, he was walking with them after resurrection.
Yes.
So then the apostles wanted to know,
"Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?"
are you going to give us? Are you going to restore the rulership of Israel to us?
Yes.
Because what the Old Testament was saying, that when the Messiah comes, he will restore rulership,
Wakati Kristo anakuja atafanya uregesho katika utawala, yani ule ufalme, ule utawala,
kingship, rulership, dominion back to Israel.
yani ule utawala utarudi kwa Israeli.
So that's why they were asking, because Peter knew that now I'm going to be the ruler now.
Petro anajua kwamba sasa mimi ndio nitakuwa mtawala.
And then he was looking at Bartholomew. Bartholomew will be the finance minister.
Akasema kwamba huyu atakuwa yule waziri wa fedha.
And he was looking at Matthew. He was saying, this man will become the minister for health, because he was a doctor.
Akamwangalia Mathayo atakuwa waziri wa afya. Sasa Mathayo ndio atakuwa huyo waziri wa afya.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
But Jesus answered and said,
It is not for you to know the times or dates.
don't worry about the time and the date.
Yes, that the Father has set by his own authority.
Because the Father has set by his own authority the time and the hour
Yes. Yes.
Baba ametenga muda na
when rulership, when dominion power, when dominion fire will come upon you in Jesus' name.
Yes. Amen.
wakati nguvu zitakuja juu yako kwa jina la Yesu.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
So don't worry.
Usijali, vitu vitabadilika,
Things will change. Things will happen when the power comes upon you.
vitu vitatendeka wakati nguvu itashuka juu yenu.
And you'll be my witnesses from beginning from Jerusalem to Judea to Samaria and to the end of the world.
Mtakuwa mashahidi wangu toka Yerusalemu, Judea, Samaria, mpaka mwisho wa dunia yote.
In other words, today, God is going to give you power to dominate beginning from Nairobi To Dubai, to Shanghai, China.
Katika njia nyingine, leo Mungu atakupa nguvu ya kutawala kutoka Dubai uende mpaka kule China.
I don't know where you want to go.
Unataka kwenda wapi wewe?
I prophesy wherever you are mentioning, an anointing is coming upon you.
Nakutabiria popote umetaja, upako unashuka juu yako.
It doesn't matter your position now, but today you're going to dominate in Jesus' name.
Jalishi cheo chako sasa, lakini leo nakutawala kwa jina la Yesu.
You're going to dominate in Jesus' name.
Amen.
Dominate in Jesus' name.
Amen.
To dominate is to rule.
Kutawala ni ile katika ile ya kuongoza.
You will rule businesses, rule villages, counties, nations, positions.
Utaongoza biashara, utatawala vijiji, hata zile kaunti utatawala, taifa zote utatawala, ndio vyote utatawala.
Are you ready?
Uko tayari?
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Now, I just want to give you just one point. I don't want you to stay here for long.
Sitaki tukae hapa sana.
Prepare your anointing oil.
Tayarisha mafuta yako.
I'm going to anoint you.
Naenda kukupaka mafuta.
Prepare your anointing well.
Tayarisha mafuta yako.
Tayarisha mafuta. Maybe nataka mama mmoja
I want one lady.
ushers.
Mashimans.
Akona begi ya, unajua mama anakuanga na begi, wazee wananga begi.
You know, women carry handbags. Women have handbags, so I want one lady.
Begi. Nataka mama tende tu.
I want a woman from tent 2.
Nataka begi, leta hiyo tukuonyeshe.
I want a woman from tent 2. Bring her, let me show you.
Nataka begi kama hii.
I want a handbag like this. A handbag like this.
Ni yako?
Is it yours?
Kuja. Nataka begi kama hii.
I want a handbag like this.
Sio tu begi, yani begi mzuri.
A handbag, you know, a good handbag.
From kule kutoka, yani begi kama hii.
A handbag like let that lady come with that handbag.
Akuje nayo. Tendi tu.
From tent 2, you know.
Tendi tu. Mama yote tu.
Any woman.
Tendi tu.
Toka kwenye hema la pili.
Kuja tu, simama tu.
Just stand here.
Simama tu. Sema amen.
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 Sema Ororo.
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 Mimi naitwanga Ororo Master.
The only one.
Name is Ororo Master.
Naitwa.
My name
I'm known as the Ororo Master.
julikana kama Ororo Master.
God has put inside me a storehouse of power and authority.
Mungu amenipatia nguvu na mamlaka ndani yangu.
I want to empower you today.
Nataka nikutie nguvu leo.
Empowerment is very important.
Nguvu ni kitu cha muhimu sana.
In Matthew chapter 10 verse 1,
He called his 12 disciples to him.
he called 12 followers to him
Yes. And gave them the authority.
Wale 10
and gave them authority. Authority means power.
Yes.
There's no authority without power.
kuna mamlaka bila nguvu.
Authority without power, it is zero. It's no authority.
Mamlaka bila nguvu inakuwa ni sufuri. Hamna hapo mamlaka hiyo.
Empowerment is to be given authority to do something.
Kutiwa nguvu, kupatia mamlaka kufanya kitu.
To do something.
Yaani mamlaka ufanye kitu.
To drive out evil spirits.
Power. To do what? To drive out evil.
And to heal every disease and sickness.
To heal every disease and sickness.
And sickness.
Are you getting it? To heal every disease and sickness.
Kuponya kila magonjwa na maradhi.
Are you getting it?
Yes.
Yes, je, unaipata?
To heal every disease and
And sickness.
And sickness.
so the power you are being given today, this is empowerment for dominion.
Nguvu unayopewa leo ni nguvu.
You cannot dominate when demons are dominating you.
Huwezi tawala wakati mapepo yanakutawala.
You cannot rule if enemies are ruling you.
Huwezi tawala wakati maadui wanakutawala.
Today we are turning the tables upside down.
Leo meza tunazigeuza juu chini.
Today God is turning tables upside down.
Amen. Leo meza zinageuzwa juu chini.
If you are being ruled today, you will begin to rule them in Jesus' name.
Kama unatawaliwa leo, utaanza kuwatawala kwa jina la Yesu.
In your village, you will rule.
Katika kijiji utatawala.
In your business, you will rule.
Katika biashara utatawala.
In your office, you will rule.
Katika ofisi utatawala.
In your house, you will rule.
Hata nyumbani utatawala.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
You know, God is going to give you power.
Mungu anaenda kupatia nguvu.
Hebu lete chupa moja hapa mafuta. Wapi mafuta? Niletee hapa mafuta.
Bring for me oil. Where is this oil? Where is oil?
Can somebody say amen?
Amen.
Somebody say Ororo.
Ororo.
I want to anoint you. David was anointed.
Daudi akapaka mafuta.
So prepare your anointing oil. I'm going to anoint you now.
Tayarisha mafuta yako, naenda kukupaka mafuta leo kwa upako na utawala.
Today. Today. For dominion. I'm going to rule you, to give you anointing to rule for dominion.
Ule upako wa kufanya wewe kuwa mtawala.
For dominion.
Ya kukufanya wewe
I want you to go dominating, dominating.
wewe ndio ukitawala kila mahali.
Now, look here. Look here, look here.
Angalia hapa.
There's a lady who gave a testimony here.
Kuna dada toa ushuhuda hapa.
She just took the handkerchief.
Alichukua kitambaa tu.
Then she said, he said, that Chinese man who used to send me goods and I sell them in containers and there's no communication.
Akasema,
Now, as I do this handkerchief like this, I am opening his mind. He began to look for me. And she came here and testified. Now again, containers are coming all the way from China to Nairobi because of the handkerchief. Even you today, I prophesy that which was taken away, as you rotate like this, your heavens, your blessings are open.
Amen.
Open.
Amen.
Finances open.
Amen.
Career open.
Amen.
Jobs open.
Amen.
Promotion open. Marriage open. Can I hear somebody shout, yeah?